Waambie nina wali wa juzi najaza kwenye sahani, na wali wa jana najaza kidogo, na wali wa leo naweka flat. Mtu yeye mwenyewe aseme kwamba mimi nina nyongo ya bata, hata ule wa juzi kwangu sio shida. Aseme yeye. Unawauzia watu vyakula vimechacha, vina bakteria, halafu na cause problem kwenye mastomaka ya watu. Unanielewa? Lakini dhambi ya wamiliki viwanja iko kwenye mipaka ya majirani. Kuna watu tena wengine wamo kanisani, yaani kwa sababu mwenye kiwanja yuko Nairobi, yuko busy, mwenye kiwanja yuko London, mwenye kiwanja yuko wapi, kwa anakata anakata. Ndio maana hapa usimeona kila kiwanja kimewekwa miti, fensi, yote ni kujilinda na wezi, wezi wa mashamba. Na unajua kwa nini unakuwa mwizi wa mashamba, mwizi wa vitu mbalimbali? Ngoja nikwambie, nimekwambia nafundisha madhara ya dhambi kesho, kwa sababu ndio siku hasa ni kama tuna nani semina. Nitaeleza madhara sasa, madhara yenyewe, kwamba dhambi kazi yake ni kumtenga mtu na Mungu. Ndio kazi ya dhambi. Nitakupa mifano ya watu wachache kesho ambao walipojitenga na Mungu nini kilifuata kwenye maisha yao. Nitakwambia habari za Rehoboamu ambaye Biblia inasema alipopata ufalme akaiacha Torati, akamwacha na Mungu. Na nitakwambia nini kilichofuata. Shetani alipojua hawa watu wamemwacha Mungu, akampandisha Shishaki kutoka Misri, akapanda, kanyang'anya kila kitu. Nitakueleza madhara ya kuachwa na Mungu. Umewahi kusoma habari za mwana mpotevu? Kuna watu wanafikiri aliyepotea ni yule mmoja, lakini hujasoma vizuri Biblia. Pale walipotea watoto wawili, mmoja alienda mbali, mwingine kapotelea nyumbani. Na huyu wa nyumbani ndio hatari, kwa sababu aliyepotelea mbali ni rahisi kurudi, aliyepotelea ndani. Ndio maana mpendwa akikosea, kutubu ipo kazi. Wana vifungu vya Biblia, utasikia hapa sijakosea, maana hata Paulo alisema nene, maana hata nini, yani kosa liko wazi, lakini hayuko tayari kutubu. Watu wanaoitwa wanaosema Bwana asifiwe, praise the Lord, ni watu hatari sana, kwa sababu wamepotelea nyumbani. Na ndio maana hata nikihubiri wanaotaka kukata shauri na wao wanaangalia wako kata shauri, maana anasema mimi tayari, mimi niko humu humu. Ni watu hatari. Sasa huyu aliyepotelea nyumbani, uliona roho moyo aliyokuwa nao, alianza kuthamini vitu kuliko mtu. Mdogo wake amerudi, baba yake amechinja ng'ombe. Mwangalie moyo wako ulivyokuwa ajabu. Anasema yani baba umemchinja ng'ombe, na. Yani kwake bora angebaki na ng'ombe, mdogo wake asionekane nyumbani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ametengana na Mungu, utu, ubinadamu unaondoka, anageuka na kuwa mnyama. Kwa sababu unapomfanyia kitu kibaya mwenzako, tafasiri yake ni nini? Ni kwamba huioni thamani yake. Dhambi ikikutafuna ni mbaya. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu iko tofauti. Sasa dhambi ya mabosi ni kudhulumu wafanyakazi wao. Kuna mabosi mpaka kulipe mshahara urambe miguu, ujibembeleze, yani kama vile anakupa favor, yani kusaini tu fomu mpaka bosi bosi bosi, kusaini. Unajua kifuatacho? Hao watu nao wafanyia vibaya watamuita Mungu aliyekuweka hapo ili akuondoe. Kwa mabosi wengi wananyanyasa.
Niliwaambia hata kule Tanzania, nilisema kuna watu mnaweka wafanyakazi wa ndani, dada wa kazi, kijana wa kazi, sijui nani wa kazi, halafu unafika mwisho wa mwezi humulipi. Unasema we ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu hapo? Unafikiri amepungukiwa ndugu mpaka aje kukuomba wewe? Ana ndugu wengi kijijini kule mpaka wengine hawafahamu majina. Kilichomleta hapo ni kazi. Ikifika mwisho wa mwezi mpe cha kwake. Wangapi tuna wafanyakazi wa nyumbani? Wengine wanao ila kakausha. Lakini ujumbe umefika. Mwezi uliopita ulimlipa. Hey, namtunzia. Amekwambia yeye hawezi kutunza hela. Niliwaambia kule Tanzania. Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Kama unafikiri mfanyakazi wa ndani hawezi kutunza hela, ila unamwachia watoto wako ndio awatunze. Hivi kweli baba askofu, kweli huyu mtu atakuwa na akili kweli? Yaani fedha umezithamini, unazitunza wewe, maana huyu kichwa kibovu hawezi kutunza. Ila watoto wako unampa huyu mwenye kichwa kibovu awatunze. Lakini sio kweli, sio kwamba hawezi kutunza. Wewe ni mbairi. Wewe ni tapeli. Unakatapeli akaka binti, unakatapeli akaka kijana, kalipe pesa zake. Wewe mbona mwisho wa mwezi ukifika unadai cha kwako? Wasipokulipa mko, oh, tunataka salari yangu, ninataka. Paka unaomba jamani, increase my salary, ongeza nani, nini. Wewe umemuongezea huyu. Alafu uko hapa hujamlipa mpaka hivi ninavyoongea hivi ana miezi mingapi? Unamtia moyo, akikwambia naondoka wiki ijayo nikasalimie nyumbani. Hey, umenishitua, ulitakiwa unipe maandalizi. Maandalizi gani? Ulijidai ni benki yake. Uliwahi kuiona wapi benki unajaza karatasi? Nani yule treasurer pale, yule cashier anasema, ha, umejaza leo? Ha, ulitakiwa utupe taarifa. Benki. Hasa kama wewe ni benki yake, mlipe. Sio umenishitua. Si ndio wale pia na watunza hazina wa makanisa mbalimbali, mnamchagua mtunza hazina mkisema tunaomba zile hela kidogo, maana zile kuna zile pesa za emergency. Tunaomba zile hela za, ha, mmenishitua. Sasa mlitakiwa mniambie mwezi. Wewe tulisema tutunzie hela. Ndio maana nawaambia wachungaji, wekeni hela palipo na hela. Usiweke hela kwa mtu masikini. Kwa sababu tu ana misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia, alipasua bahari ya Shamu, sijui kama na nini. Unasema huyu ni wa kiroho, tuweke na pesa za kanisa hapa. Misamiati haitunzi hela. Pesa principle yake ikae mahali pesa zingine zipo. Unawatia watu kwenye majaribu. Mwisho na kiroho chake, mtoto ameumwa ghafla. Anafanyaje? Chukua hii, anaenda. Na nyie kesho mnasema mifuko yako jengi imeisha, tuchukue ile ya dharura. Anakuambia, ho, mungenipa mwezi. Sasa wewe tumekwambia utunze hela kidogo chumbani kwako. Kutoka sebuleni kwenda chumbani panahitaji mwezi. Amen. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Lakini tulishasema dhambi za wasomi wanaofanya kazi ofisini ni tofauti na mama anayeuza. Sisi nyumbani tunasema genge la vitu vidogo vidogo, nyanya, vitunguu, nini. Mnahitaji huko kioski cha nani? Ni tofauti na mfanya kazi ofisini. Mtu wa ofisini shetani anamfuata pale pale, hapa ongeza sifuri huku mmoja. Jaza kwamba tulikuwa safari, tulitumia mafuta. Jaza kwamba tulienda Mombasa, tulilala hoteli, wako hapa hapa. Hawakwenda Mombasa, hawakwenda kokote, lakini figa inakokotolewa pale. Tena wengine watumishi wanaenda kwenye semina za kiroho, kuna wazungu wengine wanarudishaga gharama. Mchungaji anasahau na uchungaji wake, anasema hapa hapa ndo pa kumalizia jengo.
Anaandika usafiri 100,000 kutoka nyumbani, nilikodisha taxi, kumbe alipanda matatu. Anasema ni kutoka kwangu mpaka nani, nililala mahali hoteli 5,000 chumba, pesa ya Kenya. Kunini, anakokotoa mpaka chini, anaweka toto, anaondoka na milioni. Alafu anatoka kule anasema nimemuona Bwana. Huyo Bwana uliyemuona ni wa bi ndogo, sio Bwana Yesu wa Nazareti. Angekuwepo Bwana Yesu wa Nazareti angekuonya, angekwambia acha uongo. Na saa nyingine wachungaji wengine wanajaribiwa kwa sababu pia ya ubaili wa Wakristo. Mchungaji anaenda semina, wanamuuliza nauli kutoka hapa kwenda unakokwenda shilingi ngapi? 2,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi 4,000. Wanampa ile ile exact. Hivi huyu mchungaji mnampa kazi ya kuombea gari. Baba, lisaidie gari lisipasuke matairi, maana likiharibika hapa siwezi kuhamia basi lingine, na nauli fixed. Sasa mwisho kule walisema mlete na michango. Mchungaji amepeleka na michango. Anajiuliza sasa michango nipeleke yote? Mwisho anakata nyingine anaweka mfukoni, maana sasa kule atakosa maji, atakosa soda, atakosa nini. Anakata kule, anapeleka michango mingine kidogo. Wanamwambia nini? Anasema kanisa halina hela, wameshindwa kuchanga, muwasamee. Kumbe walitoa yote, lakini walimpa nauli fixed. Na mchungaji ukiwa na wazee wenye moyo wa korosho, kuna wazee utafikiri wachawi, yaani hawajali mchungaji, hawajali hela, zinawauma, zinawauma, yaani hawataki. Utafikiri zile hela wakichukua wanaenda nazo nyumbani, wakati ni za kanisa. Nasema haya kwa sababu nyie hapa hakuna wazee wachawi. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya msomi iko hapo hapo kwenye kompyuta yake. Anasema wewe utakula wapi? Jaza, jaza, jaza. Wengine ndio wale niliyosema jana, anaandika na write up nje, nina yatima 20 nasomesha. Hana yatima hata mmoja, yeye mwenyewe na familia yake ndio yatima. Yaani kama yuko serikalini anaomba na pesa za kuchimba visima, wanampa, anajichimba yeye, anakuwa kisima yeye. Mwingine tumeanzisha mradi wa kujenga shule, anajenga nyumba yake ndio shule hiyo. Yaani mwizi, mwizi, lakini uwizi wake wa kisomi. Na hiyo utasikia wakora, chokora Mombasa wamezidi, na wewe nilichokora lisomi. Mwangalie jirani yako, mwambie mali unazomiliki zipo kihalali au zinakushitaki. Maana watu wamekwapua paka kwenye makampuni yao, wameiba maraptopu, wameiba vitu gani, wameiba vitu mbalimbali. Yaani ukikuta nyumbani kwake vitu vya wizi wizi, kila anachokiangalia kinasema uliniiba, kila anachokiangalia uliniiba. Kila, yaani ndio maana unakuta mwisho nyumbani kwake hana raha. Mtu mmoja alisema, kinachoniuzi mahubiri yako, unafundisha vitu vidogo vidogo. Na mimi nikawaambia yale mahubiri makubwa makubwa nimewaachia wakubwa. Wahubiri akina Askofu Kameta ndio waseme mahubiri yale makubwa, na hubiri habari za upako, upenyo wa kifedha, breakthrough, sijui vitu gani, misamiati hiyo muendelee nayo baba. Tudogo tudogo mniachie mimi. Hiyo ndio mraba wangu. Mimi ndio nashughulika nato. Mtura ambato watu hawataki kusema. Nyie wakabidhini watu makontena ya kutoka China. Pokea makontena kutoka China. Na pokea. Pokeeni makontena. Mimi nashughulika na vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamejisahau navyo. Watu wanaona ni vya kawaida. Wanasema hapa duniani bila bongo huwezi kuishi. Lakini mama wa sokoni kwenye genge, dhambi yake inafuata pale pale kwenye nyanya. Anaweka nyanya mbovu katikati, nzuri anazungushia pembeni.